Serikali imetukumbuka, hatujawahi kupata hoteli katika wilaya ya Chato. Tunashangaa na sisi kwa sababu ndio kitu cha kwanza ndio tumeanza kuiona hoteli ya namna hii.
Hoteli hii ikishakamilika, naamini hatutakosa ajira sisi wakazi wa kitongoji hiki. Ajira zitaanza kwetu.
Hiyo hoteli ikiisha, tutafanya biashara mbalimbali au kuuza miwa au karanga au kukaanga samaki au dagaa.
Hapa ni wilaya ya Chato mkoani Geita. Nyuma yangu ni mradi mkubwa wenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 11 mpaka kukamilika kwake, ikiwa ni hoteli ya nyota tatu inayotekelezwa na Shirika la Hifadhi Tanzania TANAPA, ikiwa na lengo la kuendelea kupanua wigo wa utalii katika ukanda huu wa ziwa. Hoteli hii ambayo iko kando kando mwa ziwa Victoria itakuwa ni kivutio kikubwa hasa katika eneo la malazi ya watalii wanaofika katika hifadhi zilizopo katika ukanda huu, ikiwemo hifadhi ya taifa ya Burigi na nyinginezo. Tumefika hapa na kuzungumza na mkuu wa wilaya na injinia anayesimamia mradi huu katika kuhakikisha kwamba unakamilika katika muda ambao umepangwa.
Hoteli hii itakuwa na vyumba vya kulala 30. Katika vyumba hivi 30, vyumba 10 ni vyumba vya kawaida, ordinary rooms, lakini vyumba 20 ni vyumba vya executive. Kwenye vyumba hivi 20 ambavyo ni executive, vyenyewe ni suite, kwa maana ya chumba, sebule na facilities ambazo zinapatikana ndani humo humo, ikiwa ni toilets, showers na nini ndani. Lakini wakati huu wa upande wa ordinary ni chumba tu na pamoja na balcony yake. Ndani ya hoteli hii pia kuna facilities nyingine nyingi ambazo zina push hoteli yetu kuwa ni yenye hadhi ya nyota tatu, kwa maana ya kuna sehemu za mini supermarket kwenye hoteli hii, lakini pia kuna maeneo ambayo ni ya kufanyia mazoezi ndani ya hoteli hii. Kuna chumba ni cha gym, lakini kuna sehemu ya indoor games ndani ya hoteli hii. Tuna kumbi za mikutano 4, ambapo kumbi za mikutano 3 ni zile ambazo huweza zikawa rentable, kwa maana ya watu wageni kutoka nje wanaweza wakazi rent then wakafanyia shughuli zao, lakini ukumbi mmoja ni kwa ajili ya kusave purpose ya watu wa ndani, kwa maana staff. Lakini pia kwenye ndani ya jengo hili hili kuna restaurant, kuna bar pamoja na restaurants zipo mbili, kwa maana ya restaurant ya ndani na restaurant ya nje. Lakini hata bar pia hivyo hivyo, kuna bar ya ndani lakini kuna bar ya nje na maeneo ya jiko na nini. Hiyo ni upande wa ndani. Lakini ili kutimiza hadhi ya kuwa nyota tatu kwenye hoteli hii, mazingira ya nje kuna facilities nyingine nyingi ambazo zitaendelea kujengwa baada ya ujenzi wa jengo hili. Tuna presidential suites. Presidential suites ni nyumba ambazo zitakuwa zinafikiwa na wale wageni ambao ni mashuhuri zaidi. Ikitokea kwa mfano Mheshimiwa Rais ametamani kulala kwenye hoteli hii, tunakuwa na presidential suites. Lakini pia kuna viwanja vya michezo kama tennis, basketball, volleyball vitajengwa kando kando ya ufukwe wa ziwa kule.
Kikubwa ambacho kwa kweli hapa tunakiona ni kwamba serikali ya awamu ya sita ahadi zake za kusema kwamba tutakwenda kuendeleza jitihada kubwa ambazo zilikuwa zinafanywa na awamu ya tano tumezidhihirisha na zinaonekana wazi kwamba katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alipotoa hiyo ahadi, na kama walivyosema wenzangu hapa wataalamu mbalimbali kwamba tulikuwa na tatizo la lililotuzuia sasa kutokana na masuala ya utalii kwenda ya kisuasua kutokana na wimbi lile la corona. Lakini baada ya hapo tu Mheshimiwa Rais ameanza kutiririsha fedha kuja kwenye huu mradi. Huko muda uliokuwa umepita mradi huu ulishapokea shilingi fedha takriban shilingi milioni 700 zikawa zinaendelea kufanya kazi, na toka jana na juzi tulikuwa tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu, lakini nataka niwathibitishie kwamba zimeshapokewa tena shilingi milioni 400, milioni 480 kwa ajili ya kuendeleza huu mradi. Kwa hiyo kasi sasa ya uendelezaji wa huu mradi utaendelea kufanyika, na ukiona baada tu ya matukio haya basi karibu shilingi bilioni 1 Na nukta moja zimekwisha patikana kwa ajili ya kuendeleza hizi shughuli za ujenzi wa huu mradi. Kwa hiyo jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya uendelezaji wa huu mradi zinajidhihirisha wazi kwamba sekta ya utalii tutaendelea kuikuza kwenye wilaya yetu ya Chato kwa kuendelea kuhakikisha kwamba watalii wetu wanakuwa na maeneo sahihi mazuri ya kuja kukaa hapa kufanya utalii katika maeneo mbalimbali ambayo yametolewa maelezo na wenzangu kule Rubondo, Burigi Chato, lakini tuna airport yetu kubwa sana hapa ambayo kimsingi ikipokea wageni basi hawatakuwa na maeneo mengine tena ya kwenda isipokuwa wanaweza wakahifadhiwa hapa kwa ajili ya burudani mbalimbali, na kama walivyosema wataalamu hapa kutakuwa na kila kitu kinachojitosheleza na ile hadhi ya nyota tatu itakuwa imekwisha kuwa imekamilishwa kwa viwango ambavyo kwa kweli tutakavyokuwa tumevikusudia.
Mimi kwa jina naitwa Severini Nyagabona, ni mwenyeji wa kitongoji hiki katika wilaya ya Chato. Hii hoteli tunajua waziwazi ya kwamba ikisha kamilika, na tunafurahi ikisha kamilika tu, tunajua kwamba tayari tumepata na ajira. Kwanza vijana wapata ajira, hata sisi wazee tupata ajira, maana ni mambo mengi mengi sana tutafanya pale. Tumelima na migomba, ndizi tutauzia hata watalii, samaki za kukaanga na vinyago tutatengeneza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa sababu tuwaga tunasikia kwenye magazeti tutaangalia, lakini tunafurahi sana tunapokuwa tunaona mambo ya namna hii. Serikali imetujali, tunajua kabisa mambo yote yatakuwa mazuri. Tunahitaji kuona ukamilifu mapema sana ipate kuisha ili tuweze kuneemeka na sisi.
Majina, mimi naitwa Katarina Charles. Mimi ni mkazi wa wilaya ya Chato. Tutaneemeka kwa ajili ya wageni watakaofika katika malango yale pale kwenye hoteli. Tutaneemeka kwa vitu vingi. Kwanza tutapokea wageni wa kila aina, halafu na sisi maendeleo tutayapata.
Sababu 1095 za Samia.